Ni sehemu ya tatu ya hii simulizi inayoitwa Chaguo Langu Ni Wewe. Katika sehemu iliyopita ni pale ambapo bidada Shamsa pamoja na yule kijana Jongo walikuwa wametengana kwa umbali mkubwa sana, mmoja akiwa Morogoro, mwingine akiwa Moshi. Je, nini kilichoweza kuendelea kati yao? Basi karibu katika sehemu hii ya tatu. Msimulizi wa hii simulizi inaitwa Uncle J kutoka hapa Simulizi Mix. Karibu. Naam. Wakati Shamsa akiendelea na masomo yake, muda mwingi alitumia kumfikiria sana kijana Jongo. Alijua umbali uliopo kutoka Moshi shuleni anaposoma mpaka mkoani Morogoro walipokuwa amehamia kijana Jongo. Hapakuwa na umbali wa kutisha kihivyo, lakini alijipa moyo kwamba ni lazima ipo siku tu atakutana na Jongo. Lazima. Shamsa aliendelea na masomo mpaka mwaka wa mwisho kufanya mtihani kidato cha sita ulipoweza kuwadia. Akaushinda vyema na kuendelea na chuo kikuu cha Mlimani kilichopo katika jiji la Dar es Salaam. Shamsa alilia kwa furaha pale alipotangazwa kuchaguliwa kujiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam. Alijua sasa nafasi ya kuonana na Jongo ndio hiyo imewadia. Moro na Dar sio mbali. Sio mbali kabisa. Na Shamsa akajipa moyo kwamba lazima nitafika kukuona Jongo. Lazima tu nitaonana na Jongo, lazima. Alijisemea Shamsa huku akiwa haamini kama kweli anakwenda kujiunga na chuo kikuu cha Mlimani. Baada ya utaratibu kuweza kufanyika na Shamsa kujiunga na chuo kikuu, aliweza kuanza masomo yake huku akiwa ni mgeni kwa wanafunzi wenzake ambao walikutana nao chuoni. Ilimchukua muda mrefu kidogo hadi kuzoea mazingira ya chuo na kuzoeana na wanafunzi wenzake. Lakini alijitahidi, japokuwa kulikuwa kuna changamoto mbalimbali za vyuoni ikiwemo ukosefu wa mahitaji na fedha ya kuweza kujikimu, lakini hakushindwa mara moja. Hakushindwa. Aliweza kuzoea mazingira ya chuo, aliweza kuzoeana na wanafunzi wenzake, kitu ambacho kilimfurahisha sana kwenye masomo yake kwa kuweza kujumuika na wenzake kwa ajili ya kuweza kujisomea. Shamsa alipendekeza kusomea masuala ya uchumi. Alisoma masomo hayo kwa muda wa miaka mitatu, ambapo aliweza kusonga mbele na hatimaye kuhitimu shahada ya uchumi. Bi Ramla, yani mama yake na Shamsa, alikuwa na furaha kutwa nzima. Alionekana akicheka na kufurahia, hata kama jambo lenyewe sio la kuchekesha, lakini yeye alikuwa anacheka. Furaha ya Bi Ramla ilisababisha na kutokuwa pamoja kwa mtoto wake kuwa na mawazo yaliyokuwa yanambana sana. Sasa amekwisha, na zaidi amefurahi kumwona binti yake akimaliza chuo kikuu bila hata matatizo. Baada ya Shamsa kumaliza chuo kikuu pale Mlimani, siku ya kurejea majumbani mwao iliweza kuwadia. Shamsa alikusanya kilicho chake na kuagana na marafiki zake akaelekea nyumbani Mwanza kwa wazazi wake. Unajua msikilizaji, kumsomesha mtoto wa kike akafika mpaka chuo na akarudi nyumbani na mashahada yake ni jambo la kujivunia sana, kwa sababu wengi wakishafika tu la saba, form 4, wanakuwa tayari washapata ujauzito, wamebeba mimba. Binti yako akifika mpaka chuo, mshukuru sana Mungu. Wengi wao huwaga wanaishia sana njiani, ila wachache wanaojitambua huweza kufikia malengo yao. Basi Shamsa alikusanya kila kilicho chake, aliagana na marafiki zake akaelekea nyumbani kwao Mwanza kwa wazazi wake. Bi Ramla alipomwona mtoto wake hakuamini. Alimkimbilia kwa furaha, alimkumbatia. Hata Bwana Samiri aliporejea nyumbani alifurahi sana alipomwona mtoto wake akiwa na afya tele. Bwana Samiri na mkewe Ramla waliamua kumfanyia sherehe mtoto wao. Waliamua kumfanyia sherehe. Sherehe kubwa ilifanyika nyumbani kwa Bwana Samir kumpongeza mtoto wao kumaliza chuo. Tafrija hiyo fupi yenye manjonjo kibao ilitawala Na matukio ya ajabu ajabu kweli kweli. Ilitawaliwa na matukio ya ajabu ajabu. Kwanza kabisa Shamsa hakuwa na amani kwa sherehe hiyo, kwani kukosekana kwa Jongo kulimfanya kukosa furaha kila wakati. Alikana kumfikiria sana Jongo. Usoni mwake alionekana kuwa na furaha, lakini moyoni haikuwa hivyo. Alimwaza sana Jongo mpaka mwenyewe alijishangaa. Kipindi sherehe ikiendelea, huku mziki mkubwa ukiwaburudisha wageni waalikwa, Shamsa alikuwa amekaa kando ya mama yake. Alishangaa alipomwona kijana mmoja akija na akamsabahi. Kila wakati kijana huyo alimwangalia sana Shamsa huku akikwepesha macho yake. Muda kukaribia kuisha kwa sherehe hiyo, kijana huyo alikuja kumtaka Shamsa amfate sehemu kwamba kuna ujumbe anahitaji kumwambia. Shamsa hakusita, alinyanyuka na kumwaga mama yake na kumfuata yule kijana. Baada ya kusogea gizani, alishangaa mkaka huyo akimkumbatia kwa nguvu mno. Lo, Shamsa alishtuka. Aliingiwa na uoga. Alipomuuliza kwa nini unafanya hivyo, jamaa huyo akamwambia kwamba amevutiwa naye tangia siku aliporudi nyumbani hapo. Wewe mkaka, mimi bado mwanafunzi, naomba uniache, mimi sitaki matatizo. Wala sio matatizo. Mimi nakupenda sana. Naomba uwe mpenzi wangu, naahidi kukupenda milele, nitakupa chochote unachokitaka. Mimi sitaki bwana, kwanza unijui, sikujui, sasa unanipendaje? Kama hutaki basi nipe japo kimoja tu, moyo wangu uridhike. We, koma, tafadhali naomba uniache, nitapiga kelele sasa hivi. Hapana Shamsa, sina nia mbaya na wewe. Aliposema hivyo, Shamsa akajua anaachiwa. Kumbe kijana huyo alizidi kumbana kwa nguvu mno. Shamsa alijitahidi kujitoa huku akisema sitaki bwana, sitaki. Sitaki. Shamsa alitamani mama yake atoke, labda atamwachia. Kosa alilofanya ni kugeuka upande mwingine na alijua atajitoa. Kumbe alijidanganya, tayari kijana huyo alishashika maziwa ya Shamsa. Alianza kumchezea chezea. Taratibu Shamsa alianza kuhisi hali isiyo ya kawaida kwake. Mwili ulisisimka kweli kweli. Mwili ulimsisimka. Akajikuta akisahau kila kitu na kuanza kumpa ushirikiano wa hali ya juu yule kijana. Huyu mkaka atakuwa na dawa, haiwezekani, Shamsa alijisemea kimoyomoyo huku akizidi kumpapasa kifua chake yule kaka. We kaka jamani, oops, as, mama we, ai. Shamsa alianza kutoa miguno baada ya huyu mkaka kupeleka vidole vyake shimoni. Njoo kae hapa, yule kijana alimwambia Shamsa huku akiwa amemshika mkono. Kifua cha msichana huyo kilimchanganya mno. Mawazo yake yote yalikuwa mbali kabisa. Alimvuta Shamsa mpaka chini ya bustani ya maua. Alimlaza chini kisha akamshika huku na kule. Haraka Shamsa alishika mkono wa yule jamaa. Akachukua kidole, safari ya kwenda shimoni na kukandamiza ili kidole kichezee nani vizuri, huku akizidi kulalamika kweli kweli. Yaani yule kaka hakukoma, alizidi kuupeleka mkono wake huko kuzama shimoni. Yule jamaa alipomwona Shamsa anazidi kulalamika, alizidi utundu wake na safari hii akamfuata usoni, akampa bwana ulimi. Naye Shamsa hakuwa na pingamizi zaidi ya kuupokea kwa mikono miwili. Kwani tangia Shamsa azaliwe hakuwahi kuyajua mapenzi. Alikuwa anayasikia tu mapenzi matamu, lakini utamu wake hakuwahi kuuonja zaidi tu kuusikia tu kwa marafiki zake. Siku hiyo kweli raha utamu aliusikia tena kila kona ya mwili wake. Muda huo wazazi wake wakiwa hawajui kinachoendelea. Shamsa na jamaa huyo walizidi kubadilishana bwana juisi asilia, huku kidole kikizidi kabisa kucheza na hisia za huyo msichana. Ilikuwa ni tabu kubwa sana kwa Shamsa. Kila alipojaribu kumwangalia vizuri kijana huyo, alishindwa kumtathmini jinsi fujo alizokuwa akimfanyia na jinsi alivyokuwa na muonekano wake ulikuwa ni tofauti na mawazo yake. Kijana huyo alionekana kuwa ni kijana mrefu, mwembamba, wastani, mwenye macho makubwa. Shamsa hakuwa na jinsi, kila alichokuwa anakifanya kijana huyo alijisikia huru tu, akajiachia vile alivyojisikia. Jamaa alimparamia kisha akamvua nguo yake chini. Sasa kitendo cha kuvuliwa nguo yake ya ndani kulimtia uoga zaidi Shamsa. Alianza kupiga kelele na muda mwingi alikuwa akijitahidi kumtoa mwanaume huyo kifuani mwake, lakini hakutoka. Aling'ang'ana kama ruba. Kama ruba unaambiwa. Kwa kasi ya ajabu akaanza kumvua nguo yake ya ndani na hivyo jamaa akaanza kumuingilia. Shamsa alianza kulia kwa maumivu makali chini ya kitovu.
Sauti yake haikutoka kwa kuwa alizibwa mdomo na mziki ulikuwa unaendelea kupiga. Alilia mno. Alihangaika kujitoa mikononi mwa mwanaume huyo, lakini akashindwa kabisa, alishindwa. Damu zilianza kumtoka chini ya kitovu. Alisikia maumivu makali mno zaidi ya kitu chochote kile. Jamaa hakujali machozi ya Shamsa wala hakufikiria ni kiasi gani msichana huyo akiumia. Alichokuwa kikijali ni kupiga push up tu, kwenda juu na kurudi chini, kwenda juu na kurudi chini. Raha za kijana huyo asiyemjua jina lake wala sura yake zilimkolea Shamsa na kupelekea kujisahau kabisa kama alikuwa katika sherehe, tena yeye mwenyewe. Sherehe kwake yeye mwenyewe Shamsa. Alisahau jambo hilo, alisahau kabisa kama kuna sherehe. Wakati kijana huyo akiendelea na nia yake ya kutaka kutimiza kila alichokuwa kikifanya, ghafla kapita mtu pale walipokuwa wamesimama. Haraka sana yule kijana akamwachia Shamsa na kumtoa maongoni mwake. Shamsa alishangaa kwa kitendo hicho, huku akiwa mwenye hofu alijizoazoa pale chini haraka haraka na kusimama. Alipogeuka nyuma alimuona baba yake akija huku akiwa ameongozana na watu wawili. Shamsa nguvu zilimwishia, miguu ilimtetemeka, mapigo ya moyo wake yakamdunda mno. Wakati Shamsa akimshuhudia baba yake akitembea kwa hatua kubwa kubwa, aligeuza shingo yake ili kumuona kijana huyo atachukua hatua gani, kwani alishajua ya kwamba tayari wamefumwa. Muda wote kijana alikuwa akihema kama jibu wa kokwe hivi. Alipata wazo la kukimbia na kupotelea gizani, na ndivyo alivyofanya yule kijana. Haraka akatokomea gizani na kumwacha Shamsa mahali hapo akijizoazoa tu. Vipi binti yangu? Mbona muda wote upo huku? Kitu gani kimekutokea? Bwana Samiri aliuliza baada ya kufika pale. Hapana baba, najisikia vibaya, najisikia kupatwa na tumbo la kuharisha. Pole sana binti yangu. Mbona hujasema? Hujui kama kuna wahuni huko? Najua baba, lakini sikuwa na nguvu ya kutembea kwa wakati huo. Haya, haraka hebu twende. Sawa baba. Shamsa alimjibu baba yake na kuongoza njia kuelekea kule walipokuwa wageni waalikwa. Bi Ramla alishangaa alipomwona mtoto wake akiwa kama mtu asiyejitambua. Mara moja alijua kuna kitu kitakuwa kimempata binti yake, maana hakuwa na furaha kama alivyokuwa mara ya kwanza. Bi Ramla hakukubali. Alimsogelea mumewe na kumuuliza kulikoni mpaka mtoto kuwa katika hali kama hiyo. Bwana Samir alimjibu vile ilivyokuwa, lakini Bi Ramla aliona haitoshi. Akamsogelea mtoto wake na kumwangalia kuanzia juu mpaka chini. Wakati Bi Ramla akimwangalia Shamsa, Shamsa hakuwa na habari ya macho ya mzazi wake. Yeye mawazo yake yote yalikuwa juu ya kijana huyo. Alianza jinsi kijana huyo alivyomfuata na kumtaka waongee, kumbe alikuwa na lake jambo. Lo, alijuta kumfuata, alijuta, na bahati yake ndio ingekuwa kwenda kunyonyolewa na manyoya yote yangemtoka. Shamsa aliwaza kimoyomoyo na kumshukuru baba yake alivyokuja maeneo yale kumwokoa, la sivyo angekiona cha mtema kuni siku hiyo. Shamsa mwanangu. Mama yake alimshika bega baada ya kumwona akiwa katika hali ile. Yes ma'am. Kitu gani kimekutokea mwanangu? Hapana mama, mbona nipo sawa? Hapana Shamsa binti yangu, wewe ni mkubwa sasa. Hebu nitoe hofu mama yako. Najua mama, hata kama mimi nimekuwa, lakini haipaswi kufanyiwa kitu kama hicho. Kitu gani mwanangu? Lakini sioni sababu ya kukueleza, wewe acha tu mama. Mimi ndo mama yako. Usiponiambia mimi, nani mwingine utakayemwambia na kutatua matatizo yako? Wewe saizi ni binti mkubwa, huwezi kumwambia baba yako matatizo yako, lazima uniambie mimi mama yako. Sawa mama, nimekuelewa na nitakueleza kwa sababu naomba nipumzike. Shamsa mwanangu, sherehe bado hatujamaliza jamani. Mama yake alilalamika hivyo. Licha ya Bi Lamra kumsihi mtoto wake asiondoke, wasubiri shughuli imalizike, lakini Shamsa hakumsikiliza mama yake. Alinyanyuka na kuondoka kuelekea chumbani kwake huku akiwaacha ndugu jamaa wakibaki wakimshangaa. Hakuna aliyekuwa akifahamu juu ya hali aliyokuwa nayo Shamsa zaidi ya yule jamaa aliyekuwa akimfanyia kile kitendo cha uchochoroni.
Zilipita dakika kadhaa, Shamsa hakutokea wala kusogea zaidi tu ya kugaragara kitandani, huku mama yake akiwa pembeni akimbembeleza ili wakamalizie shughuli, lakini katu hakukubali kutoka tena ndani. Muda wote alikuwa mawazoni, alimuanza na kumfikiria kijana yule. Sasa alimchukia na kumwona ni ibilisi asiyekuwa na mbele wala nyuma. Alitaka tu kumharibia ndoto zake. Alimchukia na kumlaani kwa kitendo alichokuwa akitaka kumfanyia. Hapo hapo mawazo yalihama na kuanza kumfikiria kijana Jongo. Hakujua kwa namna gani pale Mwanza kuna vijana wanaomtafuta na kumtaka kimapenzi. Hakujua. Lakini katu hakutaka kumsaliti mpenzi wake aliyempenda toka moyoni mwake. Hakuna mwingine aliyekuwa tayari kuwa naye zaidi ya kuchaguo lake. Ingawa hakufahamu alipo, lakini alimpenda siku zote. Alimpenda Jongo. Siku zilipita na kusogea, huku Shamsa akiendelea kuishi nyumbani kwa wazazi wake. Kuna kipindi wakati Shamsa akiwa pamoja na Jongo, alimuuliza anampenda ama la. Lakini Shamsa hakuwa na jibu. Hakuwa na jibu thabiti mbele yake. Kwa kipindi hicho hakuweza kumwambia chochote kuwa anampenda au hampendi, kwa sababu lilikuwa ni swali ambalo hakulitegemea kuulizwa kwa wakati huo. Hata ukaribu wao kirafiki ulijengwa kwa heshima kama kaka na dada. Kutokana na yote hayo, lakini Shamsa kumbe alimpenda sana kijana Jongo. Basi kama kupenda, Shamsa alipenda hasa. Kila alipokuwa akimfikiria Jongo, uchu ulimjaa na kumtesa, kumkaba. Hali yake kipindi cha nyuma ikaanza kurudi. Ile hali ya kipindi cha nyuma, kutwa nzima wazo tele kichwani mwake, anashinda na kulala huku kichwa kikimzunguka. Bi Ramla na mumewe Samiri walimuona mtoto wao katika hali hiyo, ila hawakujua ni namna gani ya kuweza kumsaidia, kwani hawakujua ugonjwa uliokuwa unamsumbua binti yao Shamsa. Muda mwingi mama yake alishinda naye karibu, akimwangalia na kusikitika juu ya hali aliyokuwa nayo binti yake. Amesoma, amemaliza na sasa amerudiwa na hali yake hii. Kweli mwanangu atakuwa anasumbuliwa na nini jamani? He, Mungu amekukosea nini binti yangu? Kama ni dhambi wengi wanakosea, kama ni mateso, kwa nini umtese binti yangu pekee? Hakika nakuomba umsamehe kiumbe chako hiki, umpe afya yake. Wewe ndo kimbilio lake. Aliomba sana Bi Ramla, aliomba na kusugua meno akimlilia mwanae. Ikafikia kipindi Bi Ramla akahisi majirani watakuwa wamemtupia jini mtoto wake kutokana na kile kilichokuwa amekisikia chini kwa chini ya kuwa watu wa Mwanza ni wabaya sana, tena watakuwa wamemchezea mchezo mchafu mtoto wake kwa sababu ya mafanikio aliyopata katika masomo yake. Aliamini hivyo Mama Shamsa. Bi Ramla au Mama Shamsa alianza kuingiwa na mashaka juu ya maneno hayo yaliyokuwa yakiongelewa chini kwa chini bila yeye kutambua. Kutokana na maneno hayo kumuingia akilini mwake na kumchoma, Bi Ramla alimgusia mumewe na kumweleza kile ambacho majirani wake walikuwa kikizungumza juu ya mtoto wao Shamsa, ya kwamba ni jini lililokuwa likimsumbua mpaka kumpelekea kumpotezea nguvu kama hivyo alivyokuwa. Mume wangu, kila siku nasikia habari za kuumwa kwa mtoto wetu. Habari za kuumwa kivipi? Sijakuelewa mke wangu. Majirani kutwa wanaongelea juu ya hali aliyokuwa nayo Shamsa, ya kwamba ametupiwa jini. Hapana bwana mke wangu. Unajua mke wangu, sisi ni wacha Mungu. Sisi ni wacha Mungu, tunamjua Mungu. Sawa. Kwa nini unaamini hayo maneno ya kishirikina? Shamsa atakuwa anasumbuliwa na masuala yake tu ya kipindi kile, lakini sio hayo ambayo wewe unayasema. He. Ina maana bado tu anasumbuliwa na huba. Mapenzi? Ndio, mapenzi yanamsumbua. Unakumbuka kipindi kile alivyokuja yule mama mwanasaikolojia? Ndio nakumbuka mume wangu. Lakini mbona kipindi hicho mpaka sasa imepita karibia miaka mingapi sijui. Na alikuwa amesharudi kwenye hali yake ya kawaida jamani mume wangu. Huyu atakuwa ni jini tu ametupiwa mtoto wetu. Sasa wewe utajuaje kama Shamsa amerogwa? Wewe utajuaje? Mume wangu, ukisikia lisemwalo basi lipo, na kama halipo basi linakuja hilo. Tafadhali Tusipuuze bwana. Mtoto wetu ni mmoja tu huyu huyu. Tukimpoteza tutapata wapi mwingine? Sawa, mimi ndo nakwambia hivyo. Mwanao anasumbuliwa na mapenzi. Huo ugonjwa usiokuwa na dawa. Ila dawa anaijua yeye mwenyewe. Muulize tu binti yako. Bwana Samiri alisema kwa ukali huku akiwa mwenye dhihaka. Bi Ramla hakutaka kumsikiliza mumewe. Alichofanya yeye kwa wakati huo, alimwacha mumewe pale sebuleni na kumfuata mtoto wake chumbani. Kilichokuwa kinampa mashaka Bi Ramla kumuona mtoto wake akiwa amedhoofika mwili wake. Tabasamu halikuwepo usoni mwake. Alikuwa anafikiria kitu gani kinachomsumbua Shamsa. Kama mapenzi, hakuona sababu ya kumfanya mwanae kuwa katika hali hiyo. Shamsa hakuwa mtokaji nyumbani, wala hakuwa mtu wa kujichanganya na wasichana wenzake. Ukimwona Shamsa yupo nje, hujua ametolewa na mama yake kwa ajili ya kuweza kupata hewa tu, na muda mchache baadaye anamrudisha ndani. Kiukweli Shamsa amekuwa ni mgonjwa wa mapenzi. Baada ya kuingia chumbani humo, alimkuta mtoto wake kama kawaida akiwa amelala kitandani akigalagala tu, hana hili wala lile. Akamwambia, Shamsa mwanangu. Abe mama. Una nini binti yangu? Kitu gani kinachokusumbua? Hakuna kinachonisumbua mama. Naomba uniambie ukweli. Shamsa, wewe ndiye binti yangu wa kipekee. Unanipa wakati mgumu sana mimi mama yako. Najua mama, lakini sioni kama kuna sababu ya kukwambia, ingawa unafahamu hilo. Kitu gani mwanangu? Mbona mimi sielewi kinachokusumbua? Au umerogwa wewe? Ndiyo mama. Hata mimi nahisi nimerogwa. Na sio mwingine aliyeniroga zaidi ni Jongo. Unasemaje mtoto? Ati Jongo ndo kakuloga kivipi? Ndiyo mama, ninamaanisha Jongo ameuteka moyo wangu. Nahitaji kuonana naye na si vinginevyo. We Shamsa mwanangu, una akili wewe timamu kweli wewe? Au ndo umelogwa kweli wewe? Sina uhakika na hilo mama. Kiukweli nampenda sana Jongo, ndiye chaguo langu mama, na kuomba umtafute popote pale alipo Jongo. Ina maana akipatikana Jongo ndio utakuwa mwisho wa matatizo yako? Bila shaka mama, itakuwa sawa, ndio maana nikasema Jongo ndiye aliyeniroga. Sawa, nitalifanyia hilo kazi. Lakini mwanangu, mtu mwenyewe si unamjua jinsi alivyo, ni mlemavu yule, macho hana yule mwanangu. Najua mama, hivyo Jongo nimempenda jinsi alivyo na si vinginevyo. Sawa, haina tatizo mwanangu, utapona kabisa, si ndio? Yeah. Bwana na Bi Ramla walikuwa wakijadili juu ya hali aliyokuwa nayo mtoto wao. Bi Ramla alimweleza kila kitu mumewe kile alichozungumza na mtoto wake. Bwana Samiri hakushtuka wala kugwaya, zaidi tu alimwambia mkewe juu ya kumhamisha Shamsa kuelekea kuishi Dar es Salaam na Mwanza, kwani kipindi akiwa shuleni hakuwa akisikia habari za kuumwa kwa mtoto wao. Zaidi ya kurejea hapo Mwanza ndio imetokea kama ilivyotokea. Ina maana matatizo yote haya yanatokea hapa akiwa jijini Mwanza na sio huko alipotoka. Basi haina budi wampeleke tena Dar es Salaam. Wazazi walikubaliana kumpeleka Shamsa Dar es Salaam kwenye nyumba ambayo alikuwa akiishi shangazi yake Shamsa, ambaye ni dada wa Bwana Samir. Dada huyo aliachua nyumba hiyo na kaka yake baada ya kaka yake kuhamia jijini Mwanza. Si mnakumbuka eh? Babake Shamsa alikuwa anaishi Dar mwanzo, baadaye ndo akahamishiwa Mwanza. Kwa ile nyumba ndo alimweka dada yake. Kwa Shamsa inabidi aje kae hapa na dada yake. Hivyo Bwana Samir na mkewe waliafikiana kumpeleka Shamsa katika jiji la Dar es Salaam kukaa kwa shangazi yake anayeitwa Maimuna, mwenye watoto wawili mapacha. Walijua kumhamisha jijini Dar es Salaam mtoto wao ingekuwa nafuu, asingemwanza wala kumfikiria Jongo ambayo hawakujua alikuwa wapi kwa wakati huo.
Moyo hauhimili mshawasha wa mfululizo, hasa mshawasha wenyewe uliotokana na mtu unayempenda au tamaa ya utajiri. Moyo Shamsa ulikuwa na mapenzi makubwa juu ya kijana Jongo, alimpenda kama pumzi ya maisha yake. Aliposikia maneno yake kipindi cha nyuma akisema haikuwezekana katika maisha yake kukataa haja iliyotakiwa na wazazi wake, alikubali kusafiri pamoja na kwenda kuishi mjini alipokwenda. Siku ya safari iliwadia, huku Shamsa akiwa tayari wima akimsubiri baba yake kumpeleka stendi mabasi na kumpandisha garini kwa ajili ya kuweza kufika mapema jijini Dar es Salaam. Baada ya robo saa, Bwana Samir alikuwa tayari ameshaketi akisubiri gari iweze kuondoka, pembeni yake akiwa na binti yake Shamsa. Kitu ambacho Bwana Samir hakukitarajia ni furaha aliyokuwa nayo binti yake. Maana alishangaa, kwani tangu Shamsa arejee nyumbani akitokea chuoni hakuwahi kumuona akicheka na kufurahi kama siku hiyo. Alipomuuliza ni kitu gani kilichomfurahisha, Shamsa alimjibu kwamba baba yake kwamba kilichomfurahisha ni safari ya kwenda Dar es Salaam. Alimweleza zaidi furaha aliyokuwa nayo juu ya mji huo. Kwanza aliupenda na pili aliufurahia kwa mara nyingine tena kukutana na rafiki zake waliotengana kwa muda mrefu kidogo tangu amalize chuo. Bwana Samir alimwangalia mwanae na kuacha tabasamu, kitu ambacho aise hakuwa kikipenda bwana huyo ni kutengana na mtoto wake. Alipenda muda wote Shamsa awe karibu yake, lakini hiyo haikuwezekana. Binti alikuwa kwenye wakati mgumu mno kutokana na kuathirika na penzi. Penzi lilimuathiri. Baada ya mwendo uliochukua takriban lisaa zima, waliwasili stendi ya mabasi. Shangwe na vifijo vilisikika kutoka kwa makonda na wapiga debe kadhaa waliokuwa nje ya lango la kituo cha mabasi maeneo ya Mwanza. Kutokana na wingi wa mabasi na yote yakiwania kuwahi muda na safari kwa wakati ili wajaze abiria wao, Bwana Samir alimsaidia binti yake mizigo na kuipakia ndani ya gari la Raha Leo linaloelekea Dar es Salaam. Shamsa alipanda ndani ya basi na safari ya kuelekea jijini Dar es Salaam ilianza. Kabla gari alijaanza kutoka stendi hapo, Bwana Samir alikuwa amemkumbatia binti yake. Waliagana kwa majonzi makubwa mno kuliko hata mama yake aliyemwacha nyumbani kwa wakati ule alipokuwa anamwaga. Gari liliacha ardhi ya Mwanza na kuelekea Dar es Salaam. Njia nzima Shamsa alionekana kuwa na mawazo tele kichwani mwake. Aliwaza na kumfikiria kijana Jongo. Hakujua kama huko endako atamkuta ama hatomkuta, lakini akajipa moyo, lazima ataonana naye tu, na sio Dar, basi popote pale atakwenda kumtafuta. Gari ilikuwa mwendo kasi. Ilipanda mabonde na kuyashusha milima. Hali ya hewa ilikuwa ya ubaridi, kwani Shamsa alikaa kiti cha dirishani. Hivyo baridi ilikuwa likimpiga kisawasawa. Alipoona baridi inazidi, alianza kutetemeka, akaamua kufungua mkoba wake na kuchukua upande wa kitenge chake na kujifunika ili kupunguza ubaridi. Gari lilizidi kuchanja mbuga na kusonga mbele. Masaa mengi yalipita akiwa bado yuko ndani ya gari. Kutwa nzima walishinda. Alikula na kulala akiwa bado safarini. Saa 6 usiku gari ilitinga katika jiji la Dar es Salaam. Upande wa kushoto wa mlango wa kuingilia, Shamsa alimuona shangazi yake akiwa nje ya mlango wa kuingilia. Shamsa alimuona, alishindwa kuvumilia. Alijitokeza kutoka dirishani na kumwita shangazi yake. Shangazi Zuena alikuwa amekuja kumpokea baada ya kumfahamishwa kwa siku hiyo ndio binti huyu atafika. Haraka sana shangazi Zuena alimpungia mkono Shamsa, na hapo akaingia moja kwa moja mpaka pale gari hilo lilipokuwa limesimama. Wow, anti yangu jamani, Zuena alisema kwa furaha huku akikumbatiana. Jamani shangazi, habari za huko mwanangu? Salama shangazi, shikamoo. Marhaba mwanangu. Umekuwa? Hawajambo huko? Hawajambo shangazi. Vipi masomo mwanangu? Salama kabisa, namshukuru Mungu nimemaliza salama shangazi. Karibu sana mwanangu. Asante. Shamsa na shangazi yake waliingia ndani ya taksi ya kukodi, kisha na safari ya kuelekea Ilala Boma ikaanza. Njia nzima Shamsa alikuwa mwenye furaha mpaka shangazi yake alishangaa, maana jinsi alivyoambiwa sivyo alivyomuona.
Lo, Shamsa, furaha yote inatoka wapi? Huko kwao alionekana kuwa ni mtu mwenye mawazo mengi yalopelekea kuwa mgonjwa na kulala nyumbani na kuamka bila kufanya jambo lolote. Wazazi wake wameamua kumleta kwangu ili kuondokana na mawazo hayo. Sasa anaonekana mbona hana mawazo? Kitu gani kinachomsababisha kuwa kwenye tabasamu muda wote? Na ni kweli, tangia kufika pale stendi ya mabasi ambapo bado hata hawakufika nyumbani kwa shangazi yake, huyu binti Shamsa alionekana kuwa na furaha tu njia nzima. Kuna kitu gani hapa? Au kuna bwana aliyeiteka akili yake nini? Alifikiri yote hayo shangazi yake bila hata kumuuliza kitu. Akasubiri afikapo nyumbani amuulize mwanae maswali yaliyomo kichwani mwake. Lakini yeye mwenyewe shangazi mtu alijiuliza maswali akakosa majibu kabisa. Baada ya mwendo mrefu walifika nyumbani, walipokelewa na mlinzi wa nyumba hiyo ambaye kabla Bwana Samir hajaondoka alimuomba kuendelea na kazi kama kawaida, hata kama nyumba hiyo atapangisha huku kama mtu mwingine. Mlinzi akabaki kwa yeye. Bwana Samir alipenda kumwacha mlinzi huyo kutokana na maisha yake kipindi kirefu alikaa kuishi ndani ya nyumba hiyo. Mchana na usiku hakuna pa kwenda zaidi ya kulindwa kwa nyumba hiyo. Hakuwa na mke wala mtoto. Ila kila mwisho wa mwaka Bwana Samir hupendelea kumpa likizo ya mwezi mzima kwa ajili ya kwenda nyumbani kwao kuwasalimu wazee wake pamoja na familia yake kwa ujumla. Mwana huyu aitwaye Samueli alipenda kuwa karibu mno na familia ya Samir. Hata kipindi Shamsa alipokuwa amezaliwa, mlinzi huyu alionekana kuwa ni kijana. Ila kwa siku za hivi ambavyo Shamsa amerejea kutoka Mwanza na alimuona kama babu. Lakini kiukweli hakuwa na uzee wa kutisha, japo alishaanza kuchakaa, lakini haikuwa sana. Oh, jamani Shamsa umekuwa hivyo binti. Mlinzi alishangaa baada ya kumwona Shamsa anaingia usiku huo. Ya anko, habari za hapa? Shamsa alimsabahi Bwana Samueli. Salama kabisa za usiku na miaka tele bwana. Jamani umekuwa mkubwa mno. Samueli alishangaa kipindi Bwana Samir alipoondoka na mtoto wao, alikuwa ndo kwanza darasa la pili, leo anakuja akiwa binti mkubwa ise. Alishangaa mno. Shikamoo anko Samueli. Marhaba Shamsa, karibu tena bwana Dar es Salaam. Asante anko, nimekaribia na nimeshafika. Bwana Samueli alibeba mizigo ya Shamsa huku akiwa na furaha. Shangazi Zuena naye alimsaidia Shamsa kubeba mabegi yaliyokuwa yamebakia na kuingiza ndani. Baada ya Shamsa kuoga na kubadilisha nguo, shangazi yake alimwandalia chakula huku akiendelea kuongea maongezi ya hapa na pale kuhusu habari za jijini Mwanza. Wakati Shamsa na shangazi Zuena wakiendelea na maongezi, shangazi akajikuta akianza kumwambia Shamsa juu ya habari zake za kuwa mgonjwa. Shamsa alishangaa kusikia habari za kuumwa kwake. Ziliwezaje kufika mpaka kwa shangazi yake? Mawazo yakamjia kwamba mama na baba yake watakuwa wameshamwambia shangazi kwa kile kilichokuwa kinamtatiza. Wakati shangazi Zuena akimwambia maneno hayo, Shamsa alikuwa makini akimsikiliza kila neno alilokuwa akiambiwa. Lilikuwa linajengeka kichwani mwake. Lakini Shamsa wala hakufungua mdomo wake. Alikaa tu kimya akimsikiliza shangazi yake huyo Zuena aliyekuwa kibwabwaja tu. Ikafikia kipindi Shamsa akashindwa kuvumilia kile alichokuwa anakisikia kutoka kinywani mwa shangazi yake, kilimchanganya. Shamsa aliamua kumjibu kile ambacho kilimkereketa moyoni mwake. Hivi mwanangu, kitu gani kilichokuwa kinakutatiza? Ni ugonjwa tu wa kawaida shangazi, kwani mwili ulikuwa umechoka tu. Haiwezekani Shamsa, mwili uchoke tu ndo kufanya wewe kuwa mwenye hali hiyo? Mbona ni maajabu hayo? Lakini shangazi, mbona nipo sawa, nimeweza kusafiri salama bila matatizo njiani. Sawa, wazazi wako wameniambia kila kitu kuhusu kilichokufanya wewe kuumwa na kuletwa huko. Najua kama amekwambia kila kitu, lakini hilo lisikuchanganye shangazi, mimi ni mzima kama unavyoniona. Wewe unaona mimi naumwa? Hapana. Najua mapenzi ndio yalokufanya kuwa kwenye hali hiyo, na mapenzi hayo sasa yamekurudisha kwenye hiyo hiyo hali ya kawaida. Kwa nini unasema hivyo shangazi? Wala mimi sina mpenzi mbona. Sawa. Na wewe kijana Jongo uliokuwa ukimtaja kila wakati, je, umekutana naye au yupo Dar es Salaam? Ndio maana ulipofika hapo umekuwa na furaha sana eh?
Hapana shangazi yangu, Jongo sijui alipo, ila nina imani nikiwa hapa Dar es Salaam nitamtafuta na kuonana naye tu. Ndio maana nauliza tena, je, huyo Jongo yupo hapa jijini Dar es Salaam? Hapana shangazi, Jongo yuko hapa. Kipindi cha nyuma aliniambia kwamba wanahamia Morogoro, nadhani hapo ndipo alipo. Sawa, basi tuishie hapo hapo kwa leo. Naomba upumzike. Bi Zuena alisema huku akiwa ni mtu mwenye mawazo. Licha ukarimu wake, mama huyo hakuwa tayari kumuona binti wa kaka yake akipata matatizo ya kimapenzi huku akiwa anayempenda eti hajulikani alipo. Muda wote huo Shamsa alikuwa akimwangalia tu shangazi yake. Hakujua jinsi maneno yake yalivyokuwa yakimchanganya. Hakujua kabisa maneno yake Shamsa yalivyokuwa yakimchanganya shangazi yake huyo. Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Shangazi alimnyanyua Shamsa kutoka kitini hapo na kumuongoza kuelekea chumbani kwake kule alipokuwa akilala zamani wakati akiwa binti mdogo, na leo ndipo alipokuwa analala, kwani chumba hicho kilitengwa kwa ajili ya mtoto wao huyo. Shangazi Zuena alikuwa amekisafisha vizuri chumba hicho na kumtandikia samani kwa vitambaa vinadhifu kabisa. Shamsa alipoingia tu ndani ya chumba hicho alishangaa alipokutana midoli ya kuchezea watoto. Alipojaribu kuiangalia vizuri, alikumbuka kwamba midoli hiyo ilikuwa ni yake kipindi cha nyuma. Mama yake arejeapo kazini upendelea sana kumnunulia na kumletea midoli. Leo hii yafika miaka 11 iliyopita, midoli ile mpaka leo ilikuwepo. Alijiuliza bila kupata jibu kamili. Alichoamua yeye, alijitupa tu kitandani na kulala huku akiwa ameikumbatia midoli hiyo mikubwa. Jongo alikuwa ni mtu mwenye mawazo lukuki juu ya umaskini aliyokuwa nao mama yake. Aliwaza na kuwaza juu ya hali aliyokuwa nayo. Hakujua mwisho wa maisha yake utakuwaje. Kipindi fulani Jongo alimwaza sana msichana Shamsa. Hakujua kwa wakati huo Shamsa alikuwa wapi na alikuwa kwenye hali gani. Alifikiria kipindi anaondoka alimwacha Shamsa kwenye majonzi makubwa sana. Leo hii hakujua huku alipomwacha kama Shamsa bado yupo Mwanza au yuko wapi. Kipindi hicho Jongo alikuwa tu nyumbani akimsubiri mama yake apate chochote kitu juu ya mlo waliotarajia kuupata. Ilitokea siku wakala wakashiba, walimshukuru Mungu, lakini kuna siku nyingine kushinda bila kula, yote walimshukuru Mungu kwa kuwapa uhai tu. Siku moja Jongo akiwa ni mtu mwenye mawazo juu ya hali aliyokuwa nayo, alishangaa alipowasikia watu, ila hakujua idadi ya watu hao mpaka pale alipokuja kuambiwa ya kwamba watu hao walikuwa Samaria wema waliotokea jijini Dar es Salaam kuja kumsaidia. Jongo hakuamini kila alichokisikia. Alimsogelea mama yake aliyekuwa amekaa karibu yake na kumshika mkono mama yake, naye akamshika mwanae. Hapo mama huyo alianza kulia huku akimwambia mwanae kwamba haamini kila anachokisikia. Mwanangu leo anasaidiwa, kwa kipindi kirefu amehangaika na kuhangaika wakitafuta msaada. Leo hii Mungu amesikia kilio chake. Na sasa mfute machozi Mungu wangu, mfute machozi mwanangu. Mama huyo aliomba kwa sauti huku akiwa amemshikilia mwanae mikono. Mama Jongo alilia huku akiwa hajui kitu gani anacholilia. Ni furaha, huzuni juu ya mtoto wake kupata msaada, hajui, ila alilia mno. Mama nyamaza, tuwape habari juu ya ujio wetu hapa. Mwanamke mmoja makamu alisema hivyo. Sawa, nawasikiliza. Mama Jongo aliwajibu huku akifutafuta machozi. Mimi naitwa Jessica na mwenzangu hapa anaitwa Mwamvita na yupo hapa. Na huyu hapa ni John. Karibuni sana. Tumekuja hapa kwa ajili ya Jongo. Ndiyo, karibuni. Kwa ajili yangu, kivipi yani mnatokea wapi? Sisi ni wafanyakazi kutoka shirika la Good Neighbor, husaidia watoto walio kwenye mazingira magumu. Nashukuru kwa fahamu sana, karibuni. Tunashukuru pia. Tumekuja hapa kwa ajili ya kuweza kupata taarifa ya kwamba umechaguliwa na shirika letu kukusomesha masuala ya ufundi wowote ule ili uweze kujikimu kimaisha hapo baadaye. Je, uko tayari? Ndio, niko tayari. Tena nawashukuru sana kwa moyo kujitolea. Usijali kijana, sisi tupo kwa ajili ya kusaidia jamii. Hivyo basi kilio chako tumekisikia na sasa tupo tayari kuweza kukusaidia. Sawa, nawashukuru sana. Naam. Watu hao wanawake wawili na mwanaume mmoja Walikuwa mbele ya nyumba ya Mama Jongo wakiongea na kumpa ahadi kijana aliyekuwa amekwisha kata tamaa kipindi kirefu. Ilikuwa ni kama ndoto kwa Jongo kusikia maneno ya kusaidiwa. Kwenda kusoma kwake siku zote ilikuwa ndoto, ndoto isiyokuwa na mwisho kwake. Hakika alisikitika sana alipomfikiria mama yake kubaki nyumbani peke yake akitafuta cha maana ili kujikimu kimaisha. Kati ya wageni hao, yule mwanaume aliyekuwa mrefu mwembamba alikuwa ni mtu makini sana, wala hakuwa akicheka muda wote tangu alipofika pale. Alikuwa ni mtu wa kununa tu, wala hakufungua mdomo wake na kutoa kauli. Sasa ndipo akaongea mwanaume huyo makamu. Alikuwa amechomekea vizuri shati lake. Alikuwa akimwambia Jongo kile ambacho alipaswa kukifahamu kuhusu Good Neighbor inahusiana na nini. Kutokana na uelewa wake mkubwa kuliko umri wake, mara moja Jongo alielewa na kufahamu kile ambacho alipaswa kuweza kufanyiwa kwa wakati huo. Kusaidiwa na kupata msaada ilikuwa ni jambo jema kabisa kuliko kitu kingine. Alichoambiwa Jongo na mama yake kutoka kwa washirika hao ya kwamba Jongo alitakiwa kwenda kusomea kitu chochote ambacho alikipenda na kile ambacho kinaendana na mazingira yake sababu ya ulemavu wake huo wa ukipofu. Jongo alikuwa na wakati mgumu kuchagua kile ambacho alitaka kusomea. Alipenda sana kuwa fundi makinikia au fundi umeme, lakini hakuelewa jinsi gani ataweza kufanya kazi yake kwa umakini, yote sababu ya upofu. Upofu ndio ulikuwa kikazo kikubwa mno kwake. Lakini Jongo hakukata tamaa ndani ya mawazo yake. Alijipa moyo pale alipokuwa akimwangalia mwanaume huyo akiwa na kijidaftari kidogo na kalamu yake ikiwa imeegemezea ndani ya daftari akiandika. Hapo Jongo akapata hamasa sasa, akafunua mdomo wake na kusema kile alichokidhamiria kukisema. Akasema, napenda kuwa mwalimu, niwafundishe watoto wenye ulemavu kama mimi ili waweze kupata elimu na kuona ya kwamba walemavu nao wanaweza. Jongo alimaliza kusema maneno hayo huku akiwa ameinama chini, machozi yanamlengalenga. Haraka mamake alimkumbatia mtoto wake kwa majonzi makubwa mno. Bwana yule mrefu aliyekuwa akiandika maelezo juu ya karatasi yake akamwambia Jongo na mama yake ya kwamba Jongo anatakiwa kuelekea jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kwenda kutafutiwa na hatimaye kuanza chuo cha ualimu ambacho atalipiwa na shirika hilo la Good Neighbor. Jongo alivyosikia maneno hayo, la hakuamini kile alichokisikia. Aliruka ruka kama mtoto mdogo kwa manjonjo kweli kweli aliyokumbatia wageni hao, nao wakafurahi na kukumbatiana kwa furaha. Siku iliyofuata asubuhi na mapema, Jongo alikuwa tayari ameshajiandaa akiwasubiri wageni wale waliokuja jana nyumbani kwao kumfuata. Wageni hao walikuwa tayari wameshawasiliana na wenzao na kujenga mazungumzo juu ya kumchukua kama walivyoagizwa na mkuu wao kutoka Good Neighbor kama wanavyojulikana. Jongo na mama yake walikuwa katika mazungumzo. Mama yake alimwambia kile ambacho kilikuwa moyoni mwake. Jongo hakuwa na la kusema, zaidi tu aliishia kulia na kumwangalia mama yake. Alishua kabisa maneno. Alikuwa kama mtu aliyeshikwa na kigugumizi, lakini ukweli ulibaki kwamba Jongo anaondoka kuelekea jijini Dar es Salaam. Anaondoka Jongo. Kwa mbali walionekana wageni wale waliokuja jana nyumbani hapo, sasa walikuwa wamewasili wakiwa hawana mafurushi mengi kama jana yake. Walipofika hapo walimchukua Jongo na kumwacha mama yake akiwa kwenye majonzi makubwa, lakini moyoni alimshukuru Mungu wake kwa kile alichomtendea mtoto wake. Jongo aliongozana na wageni hao na kupakiwa kwenye gari na safari ya kuelekea jijini Dar es Salaam ndipo ilipoanza. Muda mwingi Jongo alikuwa ni mtu mwenye mawazo. Hakujua ni kitu gani kilichosababisha mpaka kuwa katika hali hiyo. Alimwaza sana mama yake, kwani yeye ndiye aliyekuwa ndugu yake pekee. Hakuwa tayari kumwacha mama yake, lakini kwa msaada aliopata wala hakuona tabu. Ndio kwanza alifurahia kupita maelezo. Hakika kitu moyo wake unapenda sana ni kusoma. Baada ya kufika Dar es Salaam, taratibu zilifanyika, wahusika walishauriana na maamuzi yakafanyika. Jongo apelekwe chuo cha ualimu West Dar es Salaam Teachers College. Aliandikishwa na kuanza masomo yake huku akiwa amepangiwa hosteli kwa muda maalum.
Jongo alianza masomo yake katika chuo cha walimu West kilichopo manispaa ya Ilala. Jongo alikuwa ni mtu mwenye mashaka makubwa kabla hajaanza chuo, lakini muda ulivyozidi kuzidi kwenda ndivyo naye alivyozidi kuyazoea mazingira ya chuoni hapo. Alikuwa akipenda sana kufuatilia masomo, kile alichokuwa akifundishwa yalimuingia pima ndani ya ubongo wake unaambiwa. Hata pale masomo yalipokuwa yanamtatiza ambapo hakuelewa, humfuata mwalimu wake na kumwomba mwelekezo kwa mara nyingine tena. Walimu walikuwa na mazoea naye na wala hawakuwa na kinyongo juu yake. Hata wanafunzi wenzake alielewana nao vizuri kabisa bila matatizo yoyote. Siku zilipita, miezi nayo ikasogea, sasa yafika miezi 5 sasa tangia Jongo kuanza masomo chuoni hapo. Siku moja Jongo akiwa anajisomea darasani kwa mbali alisikia sauti kutoka nje ya darasa. Sauti hiyo ilimchanganya na kumpa wakati mgumu mno. Alijaribu kuisikiliza kwa umakini sana sauti hiyo, lakini hakubahatika kuikumbuka vizuri sauti hiyo. Alikuwa anajiuliza ameshawahi kuisikia wapi? Na je, mwenyewe sauti mwenyewe ni nani? Alijifikiria mara mbili mbili, mwishowe tena baadaye sana mtu huyo akawa ameshaondoka. Ndipo alipoikumbuka sauti hiyo ilikuwa ni msichana mmoja mrembo. Kwa kipindi kirefu sana hakupata kuisikia sauti hiyo, lakini kwa uelewa wake macho hakuona, lakini kwa hisia tu na masikio yake alijua na kutambua kila kitu kilichopo mbele yake. Allah, alipata kiwewe kijana Jongo. Shamsa Samir, yule msichana waliyekuwa wakiishi pamoja Mwanza, yule msichana aliyekuwa akimpenda siku zote akimsumbua na kumlilia ili asiondoke na mama yake, leo hii anaisikia sauti yake imetokea wapi? Au ni miujiza au ni ndoto? Hapana. Jongo hakutaka kukubali haraka. Alinyanyuka kwenye kiti chake akashika fimbo yake na kuanza kuongoza njia kuufungua mlango. Lakini kabla hajafanya dhamira yake, mlango aliusikia sauti ya mwalimu akiingia ndani ya darasa hilo. Ikabidi Jongo kurejea kwenye kiti chake akakaa. Wakati mwalimu akifundisha, Jongo akili yake kusema kweli haikuwa pale darasani. Ilikuwa juu ya sauti aliyoisikia. Hakutaka kukubali kama kweli Shamsa yule msichana ampendaye kwa dhati kwa kipindi kirefu sana wamepotezana baada ya kuondoka jijini Mwanza na kuhamia Morogoro na mama yake. Lakini yawezekana akawa ni yeye Shamsa ndiye alikuwa amefika pale kwa ajili ya kuweza kutembelea, au kuna kitu ambacho amekifuata, au inawezekana akawa naye anasoma chuoni hapo. Muda wote Jongo aliona kama vile yuko ndotoni. Hakujua Shamsa aliwezaje kufika pale shuleni, hakujua hilo. Hakujua kabisa. Wakati Shamsa akiendelea kuishi nyumbani kwa shangazi yake, alionekana kuwa ni mtu mwenye mawazo sana kuhusu habari ambazo alimwambia shangazi yake juu alichokuwa kinamsumbua. Shamsa aliona wazazi wake watakuwa wametenda kosa kutangaza kwa kila mtu kile ambacho kilichokuwa kinamsumbua. Yeye mwenyewe hakujua kama shangazi yake huyo alikuwa ni mgonjwa. Angali angejua kama shangazi yake alifahamu juu ya ugonjwa wake, angefika huku angejifanya bado ni mgonjwa. Kile kitendo kilichomfanya kuwa na furaha ndipo kulipopelekea shangazi yake huyo kumuuliza kile alichokuwa akiumwa huko nyumbani kwao Mwanza. Siku iliyofuata Shamsa aliamka saa 6 mchana kutokana na uchovu wa safari. Alichelewa mno kabisa kuamka. Shangazi yake Zuena aliamka mapema na kutengeneza kifungua kinywa, akanywa na kutoka kuelekea sasa kwenye biashara zake, huku akimwacha Shamsa akiwa bado amelala. Wakati shangazi akitoka na kuondoka, mlinzi alimwona. Hivyo alijua tu moja kwa moja Shamsa alikuwa bado yupo ndani amelala. Wakati huo walikuwa wamebaki watu wawili tu ndani ya nyumba hiyo, ambao ni mlinzi pamoja na Shamsa aliyekuwa chumbani kwake amejifungia. Tofauti na siku zote, mlinzi alikuwa na shauku ya kutaka kujua Shamsa kama ameamka au bado amelala. Taratibu alinyata mlinzi huyo na kufungua geti. Alimchungulia shangazi Zuena alipoelekea. Aliporidhika kwamba shangazi huyo ametoka kwa safari hiyo isiyokuwa ndefu sana, kwani hakumwaga zaidi ya kumwambia tunatoka. Basi haraka haraka mlinzi alifunga geti kwa komeo na kuingia ndani kwa nia kwenda kutaka kuonana na Shamsa. Kwani mlinzi huyo tangia usiku uliopita alipomwona mtoto wa bosi wake amekuwa msichana mrembo, alivutiwa naye sana, alimpenda na kumtamani. Hakuelewa ni kwa kiasi gani alivyotokea kumpenda msichana huyo mdogo. Kila alipokuwa akipiga hatua kuelekea ndani ya nyumba hiyo, mapigo ya moyo wake ndivyo yalivyozidi kuongezeka. Aliufikia mlango na kushika kitasa, akafungua na kuingia ndani. Alipitiliza mpaka sebleni. Alipofika sebleni, huyu mlinzi alikaa kwenye sofa huku akipiga piga kirungu chake mkononi, macho yake yakiwa juu ya mlango wa chumba cha msichana huyo.
Alikagua kagua chumba hicho kuanzia juu mpaka chini, akaanza huku na kule, akakifuata namna ya kukikaribia na hatimaye kuingia ndani ya chumba hicho. Maji yalizidi unga. Akanyanyuka na kukifuata chumba hicho. Akashika kitasa. Mlango ukafunguka. Akazama ndani huku akinyata bila kugundulika wala kumshtua aliyekuwa amelala ndani ya chumba hicho. Mlinzi alisogea mpaka kilipo kitanda cha msichana huyo bila hata kujitambua wala kujielewa. Mlinzi aliona kama yuko dunia nyingine kabisa jinsi alivyokuwa akisisimka kweli kweli. Mwili mzima jasho linamtoka huku na nilu yake ikiwa imesimama dede pale alipomwona Shamsa akiwa amelala kifudifudi, huku shepu ya msichana huyo mweupe upande wa nyuma akiwa amefungasha vilivyo kweli kweli. Haiseli mchanganya mlinzi kupita maelezo. Kweli Shamsa alikuwa amefungasha tena mzigo mkubwa tu. Mzigo mkubwa tu ulikuwa nyuma, chini kidogo ya mgongo wake. Alikuwa mweupe kama shombe shombe, huku sura yake ikiwa panapana hivi ilo chongoka vizuri na midomo yake ilikuwa ya kuvutia mno. Kiukweli mtu aliyekuwa akipita mbele ya msichana huyo lazima tu uchanganyikiwe. Huwezi kuacha kuchanganyikiwa. Wengi walishindwa uvumilivu, walimfuata kabisa na kumtongoza, lakini Shamsa aliwatolea nje, huku akijua kwamba anaye mtu mmoja tu ambaye moyo wake ulimchagua. Ilipita kama dakika 10 hivi, mlinzi huyo akiwa bado anamwangalia kuanzia juu mpaka chini miguu yake mtoto jinsi alivyokuamini kama kweli msichana aliyekuwa mbele yake ndiye aliyekuwa yule mtoto aliyekuwa akimbeba na kumbembeleza kipindi cha nyuma. Ama kweli watoto wa kike hawachelewi kukua, alijisemea moyoni mwake mlinzi. Hakutaka kusubiri, akautoa mkono wake na kuanza kumpapasa Shamsa. Shamsa ambaye alikuwa mbali na usingizi wala hakuelewa kama kuna mtu aliyekuwa akimsumbua sumbua kwa wakati huo. Wakati mlinzi alipokuwa akifanya yake, ghafla Shamsa alishtuka na kaamka. Ui! Shamsa alizubaa dakika nzima akimwangalia mlinzi. Akajibagalaguza pale mahali hapo haraka haraka. Shamsa hakutaka kusubiri. Alipiga ukemi mkubwa sana uliomfanya mlinzi huyo kuogopa. Lo! I say. Akamwambia, unataka kunibaka wewe baba? Wewe baba vipi? Shamsa aliongea baada ya kumwona mlinzi akitimua mbio kufuata mlango na akatoka nje. Shamsa alijikagua vizuri na kujikuta yuko salama kabisa. Taratibu alitoka na kumfuata mlinzi. Akamwambia, hivi wewe unaitaka kazi yako ama? Hapana mwanangu, mimi nisamehe, nilikuja tu kukuamsha, kumbe ulikuwa umelala. Unaniamsha? Nani alikutuma uje kuniamsha? Niliona kimya kingi baada ya shangazi yako kuweza kuondoka, ndipo nikaona nije nikuamshe. Nakuuliza hivi, nani alikutuma uje kuniamsha? Naomba yaishe mwanangu, unajua wewe ni msichana mzuri, ndio maana nikaamua nije kukuamsha. Sikiliza, ninawapigia simu baba na mama kuambia kwamba umenibaka. Jamani Shamsa binti yangu, usifanye hivyo bwana. Sasa kumbe ulichokuwa unataka kukifanya ni nini mule chumbani? Kitu gani kama sio kunibaka? Hapana, sio hivyo mwanangu. Nimesema hivi, lazima nisi. Kabla Shamsa hakumaliza kuzungumza kile alichokuwa anamwambia mlinzi huyo, roho ilimdunda, macho yalimtoka kama mjusi alibanwa na mlango pale aliposikia mtu akigonga geti kwa jazba. Oh, mlinzi aliruka juu juu, rungu lake likadondokea kule, mwili ukimtetemeka tofauti na mwanzo. Alijua kuwa hakuwa mwingine zaidi ya shangazi yake Zuena. Haraka Shamsa aliondoka na kuingia ndani, huku akiwa ni mtu aliyekuwa amekereka kweli kweli. Mlinzi alikuwa na mashaka na makubwa juu ya shangazi Zuena. Hakujua jinsi gani atakavyomkoromea kama atakuwa amesikia maongezi aliyokuwa akiongea yeye na Shamsa. Mlinzi hakujali sana, akasogelea geti na kufungua mlango. Kisha shangazi Zuena alimpiga jicho kali sana mpaka mlinzi akaogopa. Hakujua amepatwa na nini. Mawazo yake yote mlinzi alijua kwamba shangazi amesikia kile kilichotokea. Bila kutarajia alimuona shangazi akimsogelea na kumuuliza kulikoni mpaka umechelewa kufungua mlango. Lakini mlinzi aliishia tu kumwangalia, kisha akatikisa kichwa chake kwa masikitiko huku akisogea pembeni na kumjibu kwamba alikuwa ndani ndio maana alichelewa kufungua mlango. Shangazi Zuena alikuwa amefura kwa hasira, alimwangalia mlinzi huyo mara mbili mbili, kisha akamtazama kwa ghadhabu na fedhea, akimtaka asirudie tena hiyo tabia. Mlinzi alimkubalia bosi wake huyo huku akimnyoshea mkono na kumwomba msamaha. Shangazi huyo wala hakusema kitu zaidi tu aliongoza njia na kuingia ndani. Shangazi alipitiliza moja kwa moja mpaka ndani. Alishangaa alipomkuta Shamsa akiwa mtu mwenye mawazo sana. Alimsogelea na kumuuliza kilichokuwa kinamsibu. Akamwambia, kitu gani kimekusibu binti yangu? Hakuna kitu shangazi.
Hebu niambie shangazi, au ndo yale yale matatizo yako? Hapana shangazi, nimeota tu ndoto mbaya shangazi. Oh, pole sana mwanangu. Asante shangazi, soni nitakuwa sawa. Sawa mwanangu, basi mimi ngoja nikaandae kifungua kinywa. Sawa shangazi, hamna shida. Katu Shamsa hakutaka kumwambia ukweli wa kile kilichokuwa kimetokea. Shangazi yake alifikiria kumuona Shamsa kwenye hali hiyo. Alifikiria kwamba yale matatizo aliyoambiwa na Bwana Samuel pamoja na mkewe juu ya hali aliyokuwa nayo mtoto wao. Shamsa alifurahi alipomwona shangazi yake alivyomuelewa, na kama angekuwa mama yake basi lazima angetakiwa kuongea kile kilichomsibu, lakini kwa shangazi yake huyo haikuwa hivyo. Haikuwa hivyo. Hata hivyo ndivyo Shamsa alivyopenda. Hakutaka kumsumbua shangazi yake wala hakuwa na haja ya kumweleza kile ambacho kilimtokea juu ya mlinzi huyo aliyekuwa kama ndugu yake kwake. Akaemezea tu moyoni mwake na ikabaki kuwa siri yake. Shamsa hakutaka kumwambia mtu. Kwa upande wa mlinzi alikuwa na mashaka mazito sana. Akawa anajiuliza juu ya hali hiyo, huku akija pia hatoweza tena kwenda kumsumbua msichana huyo Shamsa ambaye ni mtoto wa bosi wake, kwa sababu aliipenda sana kazi yake. Hivyo hakuwa tayari kupoteza kazi kwa ajili ya mapenzi. Msikilizaji, siku zilipita na miezi kadhaa ikawa imekatika, huku Shamsa na mlinzi wakabaki kuwa kama mtu na mzazi wake, kwani Shamsa alimtahadharisha kwa mashaka na kazi yake juu ya kumfuatilia tena, anaweza akamshtakia mbele baba yake na ikapeleka akafukuzwa kazi, kitu ambacho mzee huyo kilikuwa ni kigumu kwa sana kwake kuweza kukubaliana nacho. Akaamua tu aachane na mambo ya mapenzi. Siku zilipita na hatimaye miezi ikafika. Mlinzi amesahau kabisa kile kilichokuwa kimetokea kati yake yeye na Shamsa. Alisahau kabisa, kwani hakuna aliyejua kile kilichokuwa kimetokea kati ya wawili hao zaidi ya wao wawili tu pekee. Siku moja Shamsa alikwenda kutembelea vyuo vya ualimu mbalimbali ambavyo vilikuwa wakisoma marafiki zake aliosoma nao jijini Mwanza, Dar es Salaam. Siku hiyo Shamsa alianza chuo cha ualimu Amazon, kisha alipofika saa 6 akaelekea chuo cha West kilichopo jirani na nyumbani kwao Ilala. Alipofika hapo Shamsa alifurahi alipokutana na wanafunzi wengi aliosoma nao shule ya msingi Ilala Boma. Wengi wao walikuwa ni wasichana kama yeye. Wengine walimpongeza na kumshukuru kwa kufika shuleni hapo kuweza kuwatembelea. Shamsa hakuwa na mashaka zaidi tu, alikumbatiana na wenzake kwa kukutana shuleni hapo na kuwapa somo juu ya elimu aliyokuwa nayo, kisha kwa pamoja na marafiki zake hao wakiwa na baadhi ya walimu wa chuo hicho walimtembeza kujionea mazingira ya chuo hicho. Shamsa alifurahia sana mazingira, alitembea kila sehemu, alikuwa anazunguka kuangalia mandhari ya shule hiyo, yalivutia sana. Alitamani siku nzima ashinde shuleni hapo. Baada ya muda kwenda na kiza kuanza kuingia, Shamsa aliagana na marafiki zake, kisha safari ya kurudi nyumbani ndipo ilipoanza. Safari ya kurudi nyumbani ndipo ilipoanza. Naam. Kipindi cha miezi miwili mbele, Shamsa alikuwa amefanikiwa kupata kazi jijini Dar es Salaam maeneo ya Posta. Alifanya kazi ndani ya shirika la usafirishaji kwa kipindi kifupi cha muda wa miaka miwili hivi. Shamsa alikuwa ni mtu mwenye mafanikio makubwa kwa sana tu. Aliweza kuwatunza wazazi wake pia, licha ya kuwa akiishi ndani ya nyumba ya wazee wake, lakini pembeni alikuwa na nyumba yake na hakutaka kukaa peke yake. Aliamua kupangisha kwanza wapangaji waliokuwa wakimlipa kodi kama kawaida. Pia alifungua biashara zake binafsi ili kuweza kuendeleza maisha yake kila siku. Jambo lake la kuolewa halikuwa ngeni kwa wazazi wake, ila hakuwaambia atakayemuoa ni nani, kwani bado alikuwa anamtafuta jongo. Siku zote Shamsa alikuwa ana lake moyoni. Alifanya kazi kwa bidii, matarajio yake kupata pesa na kujimiliki vizuri. Kwa hiyo iliwezekana kwa asilimia zote, aliweza katika hilo. Alifanya kazi kwa moyo na kujituma na kupata mafanikio mazuri yaliyopelekea kuheshimiwa kila sehemu. Kila sehemu alikuwa anakatiza aliitwa malkia wa nguvu. Sasa mnamo tarehe 2 ya mwezi wa 7, narudia, mnamo tarehe 2 ya mwezi wa 7 mwaka 1999, siku ambayo mzee Samiri na mkewe Bi Ramla walikuwa wamerejea jijini Dar es Salaam baada ya bwana Samiri kumaliza mkataba wake wa miaka 12 ndani ya jiji la Mwanza. Kipindi chochote bwana Samiri na mkewe Walifahamu juu ya maisha anayoishi mtoto wao baada ya kupata kazi. Hakuna kilichoharibika zaidi ya Shamsa kuwataka wazazi wake waende kuishi pamoja ndani ya nyumba yake na nyumba yao waendelee kumwachia shangazi kuishi. Bwana Samili alifurahia sana pamoja na mke wake wakaenda kuishi kwenye nyumba ya mtoto wao Kigamboni. Bi Ramla alikuwa na kazi moja ya kumshawishi mtoto wake kuolewa ili aweze kuzaa watoto naye apate wajukuu. Shamsa hakuwa tayari kufuata ushauri wa mama yake, kwani alikuwa na lake rohoni juu ya Jongo. Alimpenda, alimthamini kama barafu wa moyo wake. Alijipangia yeye mwenyewe lazima ipo siku tu atakutana na Jongo kisha watafunga ndoa. Siku moja Shamsa wakati anatoka kazini akamkuta mama yake yuko nyumbani tena sebuleni akiwa na mvulana pamoja na msichana. Shamsa alimsalimia mama yake pamoja na wale wageni aliokuwa nao sebuleni hapo, kisha akawakaribisha. Shamsa akiwa sofani aliwachangamkia wale wageni, aliongea nao kidogo. Hapo hapo mama yake alichukua nafasi ya kuwatambulisha kwa Shamsa wageni hao, kwa yule mvulana mrefu mweupe kidogo anaitwa Abdul na yule msichana anaitwa Aisha, ila hakumwambia lengo la kuja kwa wale wageni, hakumwambia. Baada ya maongezi machache na utambulisho, Shamsa aliomba awaache sababu yeye ametoka kazini muda huo, hivyo angeenda kuoga afu apumzike. Shamsa aliingia kweli chumbani kwake na kubadilisha nguo kisha akaelekea zake mawali watoni kuoga. Shamsa alipomaliza kuoga, alitafuta nguo yake nadhifu kabisa na kuishusha mwilini mwake. Muda mfupi alitoka na alipofika sebleni aliwakuta vile vile wale wageni wakiendelea kuongea kwa siri kubwa mno na mama yake. Je, wale wageni wamefuata nini na wanahusu nini hasa hiko wanachokiongea kwa siri? Basi usikose kujua mwendelezo wa hii simulizi inayoitwa Chaguo Langu ni Wewe. Msimulizi naitwa Uncle J kutoka hapa Simulizi Mix, ninapatikana pale Instagram. Naitafute kwa Kiswahili tu Uncle J. Bye bye, tukutane katika sehemu inayofuata